TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tunaendelea leo na kitabu chetu Al-Ibana kubainisha namna watu wa sunna wanapotofautiana wataamiliana vipi. Watu wa sunna, pindi umesikia mwenzako katika mashehe alikupiga rad, je, na wewe upande kwenye mimbar umsukume nyingine, umwezeke nyingine? Ukisikia mtu alikusema kwenye darsa ni mtu wa sunna mashallah, na wewe kweli unastahili umseme. Na maamuma pia, mtakapoona mashehe wanaradiana na kusemana vibaya, mnakuwa makundi. Sisi ni wakereketo wa fulani, sisi kwa lugha za kileo ni chawa wa fulani. Muislamu hastahili kuwa chawa, hastahili kuwa mkereketo. Muislamu mzuri, ukiona mashehe wanagombana, wanapigana radi, usiingilia kwao, wasikize wote, maadamu ni mashehe wa sunna, hata akiwepo mkosefu miongoni mwao, kwa sababu mkosefu lazima awepo. Leo tunasoma mukaddima, tunamalizia utangulizi wa mwandishi, kisha tukijaliwa kwenye wakati tutaendelea na mengine, wa ila tunaweza tukaishi kwenye darasa la leo na utangulizi wa mwandishi. Utangulizi wake una mawaidha na nasaha nyeti kana kwamba ni lulu. Anasema kwa watu wenye na kitabu karatasi ya 14 au ya 13, akizungumza sababu ya yeye kuandika kitabu hichi ni kwa sababu watu wa Kiislamu, haya mambo mnayaona ya mashehe kuamana na kuitana majina mazito na kutukanana na kubidishana, haya mambo si hapa hapa Burundi, haya mambo yamewaka duniani kote, ingawa hapa kwetu Burundi kana kwamba ndio yanaanza kupamba moto, lakini wengine tayari haya mambo yashaga wageuza majivu, yameshaga waunguza. Sasa hivi nyumbani yamekuja na watu wanashikilia juu juu. Kwa kweli Allah atusuluhishe na ajalie mashehe zetu wapendane na awawafikishe Waislamu wasiwe na ushabiki na kusema sisi ni wa huyu, sisi hatumkubali yule, yule ni wa bid'a. Kumbidisha mtu watukufu wa Islam ni jambo hatari, na ulama wote wenye ufahamu mzuri wanakiri hili. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, jabalun min jibali sunna, mlima katika milima ya sunna, anasema al-ikhraju min sunnati shadid, kumtoa mtu katika sunna ni janga, ni jambo lizito. Inna Allaha la yasaluka limadha lam tubaddi' fulanan walakin sayasaluka limadha badda'ta fulana.
Allah hatakuuliza kwa nini hukupanda kwenye mimbar, kwa nini kwenye darasa zako haukumsema fulani na jina lake ni mtu wa bid'a, kwa nini haukuambia watu? Hilo swali Allah hatakuuliza abadan. Eti Allah akuulize kwa nini haukuambia Waislamu kama fulani mtu wa bid'a, hilo swali hamna. Lakini swali utaulizwa ni kwa nini umesema fulani mtu wa bid'a, leta vigezo vyako. Ukivikosa pamechimbika kwako. Anasema shekhe, faqad khassa Allahu warathata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa atba'ahu ahla as-sunnati wal jamaa bil'i'tisami bil usul al-kubra. Allah aliwabagua warithi wa mitume, warithi wa mtume sallallahu alayhi wasallam si juu lake, na wafuasi wa mtume ambao ni watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, hao ndio wafuasi wa mtume wa uhakika. Kundi zingine hao si wafuasi wa mtume, ingawa kwenye ulimi wao wanadai hivyo, lakini wafuasi wa mtume ukweli ni watu wa sunna, ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo muombe Allah sana dua akuweke katika hawa watu. Wengine tu ni madai. Walqawlu illam yuayyad bidalil faddi'aun waftira'un wa hura'u. Na mtu akidai maneno kama hakuleta dalili ni madai na upuuzi na uzushi. Kwa hiyo watu wa sunna ndio watu ambao Allah aliwabagua, wanashikamana kwenye msingi mkubwa, kwenye misingi mikubwa, Al-Qur'anu Al-Karim wa sunnatu al-mutahhara ala ma kana alayhi salaf. Watu wa sunna wanafuata Qur'ani na sunna kama jinsi walivyoifahamu maswahaba. Hao ndio watu wa sunna. Mtu wa sunna ni yule kimwambia qala Allah au qala rasuluhu, qala sahaba, anaheshimu. Allah ndo amesema hivi, mtume akasema, maswahaba wakafahamu hivyo, wanaenda, hawabadilishi, hawataleta dalili za kiakili kupinga sunna, kupinga mwenendo wa maswahaba, hawawezi kusubutu kufanya hivyo. Na hiyo watukufu wa Islam ndio dalili ya mtu wa sunna. Ndogo nyepesi, wala usihangaike wala ustaabiki. Mtu wa sunna ni nani? Mtu wa sunna anafuata Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa maswahaba. Mtu akiwa kinyume na hivyo, basi huyo anakuwa yuko na tatizo. Wa hadha al-ikhtisas sababun litamkini llahi lahum fil ard binashri da'watihim wa tamasuki ukhuwatihim wa quwwati shawkatihim. Na hili jambo ambalo Allah aliwabagua kwalo watu wa sunna ndiyo sababu ya wao kumakinika, kuweza kuwa ardhini wakizagaza da'wa yao. Watu wa sunna popote walipo, masha Allah, wanazagaza da'wa na wanashikamana kwa udugu wao na wanapeana sapoti, wanakazana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, watu wa sunna wastahili kuwa na migawanyiko, hawastahili kukataana, hawastahili kuamana. Wa hadha at-tamkinu al-ilahi wal-ata ar-rabbani yadumu bil-hirasati wal-muhafadhati ala as-sayri ala hadhihi al-usul dhahiran wa batinan fi as-sarra'i wad-dharra. Utawakuta watu wa sunna kushikamana kwao na Qur'an na sunna na mwenendo wa maswahaba, ndipo pale wanakuwa walipewa upeo wa Allah tabaraka wa taala. Allah anawalinda na anawahifadhi kwa sababu wao wanahifadhi kitabu na sunna na ufahamu wa maswahaba kwenye mwenendo wao, uwinje na undani. Fi sarai wadharra, awe kwenye furaha au kwenye madhara. Mtu wa sunna anashikiliaga Qur'an na sunna kwa ufahamu wa maswahaba kwenye hali zote, awe siri ndani kwake, hawamuoni, ni mtu mwenye ibada sana. Hiyo ndio alama ya mtu wa sunna, Sheikh. Mtu wa ibada akiwa siri, anasali, anasaumu, anasoma Qur'ani, anamdhukuru Allah, analia, anajilinda na maasi.
Hasikii mziki akiwa siri, hazini akiwa siri, hali riba, halewi, hateti, hachonganishi watu. Yaani unashikilia sunna kuanzia ndani kwako, macho ya kuoni. Mtu wa sunna pia hata akiwa nje anaonesha sunna zake na anashikilia msimamo wa dini. Mkimuulizia mtu wa sunna mtamuona ndo anadumu, hasa hasa akiwa mwana wa elimu, anadumu na ibada. Sheikh anasali zile sunna 12 kwa siku ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema atakayezisali hizi sunna atatengenezewa nyumba peponi. Yaani anakuwa ni kiigizo. Ukimuulizia Jumatatu Alhamisi ameswaumu, bebwa ameswaumu, ni mtu mwenye kusema neno mazuri, ni mtu mwepesi mlaini, ni mtu hana ukakamavu na ukorofi na chuki na roho mbaya, ni mtu hana tabia za beef. Hao ndio watu wa sunna. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi anasema unaweza kweli ukamkuta mtu ni salafi kwenye aqida, masha Allah, aqida za ahli sunna zote anazikubali kabisa. Ukimwambia adhabu za kaburini anakwambia ndio mwenendo wa watu wa sunna, si ni watu wa sunna, si ndio masalafi. Ukimwambia makadara anakwambia tunakariri kama gisi watu wa sunna walivyokariri, tunakubali kama gisi Mtume alivyowafundisha maswahaba sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu ani sahaba. Zile aqida zote za sunna anazikubali. Tutamuona Allah siku ya Kiyama, anakubali zote, anakubali kutanguliza dalili mbele ya akili. Sheikh Al-Albani anasema rahmatullahi alayhi, mtu anaweza kuwa ni mtu wa sunna masha Allah, salafi katika mambo kama hayo ya aqida, lakini pia asiwi salafi kwenye vitendo vyake. Yaani kuna mtu unakutana tabia yake si tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia yake si tabia ya maswahaba, huyu si salafi kwenye tabia. Kwa Muislamu mzuri anastahili kuwa salafi kwenye nyanja zote, na ndio maana ulama wakakataa vikali mtu kujipiga kifua na kujiita yeye ni salafi. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa kuna upungufu sehemu fulani ikawa ni sababu ya wewe kutukanisha usalafi. Kwa hiyo hili jina usijipige kwenye kifua isipokuwa inapohitajika, lakini unatangazia watu kabisa na kujipiga kwenye kifua na kujisifu kabisa kama mimi ndio nimeanzisha jina hili. Hii yote ni jambo ambalo halikubaliki. Anaendelea shaka anasema sidqan wa adla wa mahabbatan wa ikhlasan lillahi wa tawakkulan alayhi wa thiqatan bihi wa tasliman li shar'ihi wa ridan bihukmihi. Inabidi mtu upende kufata kitabu na sunna na ufahamu wa maswahaba kwa ukweli, sio kuwanafikia watu. Unakuja unaambia watu wafate hivi vitu, uko mkweli, sio unasema kwa sababu kuna maslahi yako fulani, kuna nafasi unataka kufikia ili watu wakuridhie, unaanza kuonyesha kwamba wewe unapigania kitabu na sunna na madhehebu ya masalaf, kumbe kuna lako jambo unalo. Wa adlan, hata uwe mwadilifu Sheikh, inabidi uwe mwadilifu katika jambo hili, usiwe mdhulumat, unamuweka kwenye usalafu mtakaye, unamtoa mtakaye. Inabidi uwe mwadilifu. Masalaf na watu wa sunna ni watu waadilifu. Wa mahabbatan, pia upende jambo hilo. Wa ikhlasan lillah, fanya hivyo kwa sababu ya Allah kulipe. Itangaze sunna, Qur'ani na sunna kwa fahamu ya masalaf, kwa sababu Allah akulipe. Wa tawakkulan alayhi, huku ukimtegemea Allah, wallahi hutodhurika na lolote. Wa thiqatan bihi, na huku ukimwamini Allah. Wa tasliman li shar'ihi, na kujisalimisha kwenye sheria ya Allah. Chenye Allah amesema ndio hicho. Yaani maana yake unakuja kwenye mawaidha, kuna jambo ambayo unaamini ni hivyo, lakini unasikia wanakusomea kitabu, aya Qur'ani inapinga jinsi ulivyokuwa unafahamu wewe.
Au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko kinyume na jinsi ulivyokuwa unafahamu wewe, inabidi yale matamanio yako uyaweke pembeni, ufike unashikilia kitabu na sunna. Au hata mtu anaweza kuwa ni shehe, umezungumza msikitini jambo kadha, lakini baadaye ukaja kupata ushahidi kwamba ulivyozungumza sivyo ilivyo. Usingangani ukafanya ukaidi, badilika, waonyeshe watu waziwazi kama nimekosea. Ni katika uchamungu. Hata kama basi hukuwaonesha waziwazi kwa uchamungu mchache, maana kujirejea hapa jukwaani sio jambo lepesi. Mtu ataogopa, ataniona kama mimi sina elimu, itaonekana kama mimi nimekosea. Mtu anaamua kujikaza kisabuni. Lakini wacha Mungu hadharani hawaogopi, wanaweka wazi, nimekuwa nimeteleza hapa, nilikuwa nimekosea, nilikuwa nimesema kauli si sahihi, hivi nimebadilika. Ndio ucha Mungu. Ukishindwa kuwa hivyo, basi uonyeshe uinje wako kama umejirejea. Kama umeshindwa, sio lazima kuja kuwatangazia watu kwamba mimi nimebadilika, nimetubia kwa kosa langu. Unaweza kuwa umekosea kosa kweli, lakini ukashindwa kuwatangazia watu kutokamana na labda ucha Mungu mdogo au kwa sababu zingine ambazo anazijua Allah. Inapendeza na ndiyo mwenendo wa haki, mwenendo wa masalaf. Ukikosea pale palipokosea ndio jikosoe. Ukikosea kosa lako watu wakalijua, jikosoe. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake kiitwacho Madariju Salikin alichakachua masail mengi sana vizuri, akafika kwenye pointi mtu kafanya bid'a, ikazagaa, akasema huyu mtu inabidi atubie hadharani, atubie hadharani, kwa sababu Allah anasema akiwatia dosari kwenye Suratul Baqara watu ambao wana makosa fulani, akasema Allah, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Akaendelea Allah anasema, aya anasema wale watu ambao yaktumuna ma anzalna, wanaficha yale tuliyoshusha. Yaktumuna ma anzalna, wale ambao wana tabia ya kuficha mambo ambayo tumeshusha kwenye kitabu na uongofu. Yani maana yake unaweza kuwa wewe unatangaza bid'a na wewe unajua kabisa hii ni bid'a, lakini ukaitangaza mbele za watu kwa matamanio, labda umepewa pesa, labda unangoja pesa, labda msikiti wako ndio hivyo tena, watu wanataka ufanye hivyo, au mathalan mtu umezungumza ukaficha haki na unaijua ukazungumza kinyume. Hawa watu wote wanakusudiwa katika hii aya. Allah kwenye Qur'an akasema tauba yao, akasema illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. Tauba yao ina sharti tatu. Tabu inabidi utubie, wa aslahu ubadili kabisa, uwe mzuri, uache yale mambo, wa bayyanu, na uwabainishie watu nimekuwa nimesema makosa. Inaomba ucha Mungu kuwabainishia watu kosa lako. Lakini ukishindwa, basi tuoneshe uinje wako kwamba hauko tena katika ile kauli. Inawezekana sasa kama ni jambo la hadharani unatuonesha. Mathalan, ikiwa kwamba ni jambo la kitendo, unafanya kile kitendo kinyume nacho mbele za watu. Kama umeshindwa kujirejea kwa ulimi, basi jirejee kwa vitendo. Watu wako na akili wataona, watasema basi huyu atakuwa amejirejea. Sheikh anaendelea anasema, wala yaslamu kullu fardin min afrad ahli sunnati min nawaqis imma fil ilmi ash-shar'i wa imma fil amal au fihima ma'a. Hakuna mtu hata watu wa sunna aliyesalimika na mapungufu. Kila mtu na mapungufu yake. Unaweza kuwa na mapungufu ya elimu. Tatizo lako una upungufu wa elimu, si msomi, si mfunguaji wa vitabu, uko busy, hauna wakati wa kusoma vitabu. Huyu upungufu unaweza ukawasibu baadhi ya watu wa sunna.
Au una upungufu kwenye amali, kwenye vitendo vyako. Ni mtu wa sunna lakini ni mtu una mapungufu katika ibada, una mapungufu katika kufanya maasi. Naam, watu wa Islam, mtu wa sunna anaweza katereza akafanya maasi, hata mwana wa elimu, ili tulizingatie, kwa sababu hakuna aliyekamilika isipokuwa Allah tabaraka taala. Lile tulikuwa tunasema mimi naacha kwa sababu hawa shehe ndio wanatuchanganya hawa, mpaka zilikuwa zinanifikia habari, nasikia watu katika kipindi hicho cha nyuma ambapo kulikuwepo mzozo hapa wa kupigania uongozi hapa nyumbani, watu wengi waliacha madarasa wakatoka misikitini, watu wenye kustami ambao tunawajua ni mustamiin ambao wanafuata madarasa vizuri. Unasikia mtu anakuwa anakubali mziki, ameishi kwenye madarasa, mtu wa istiqama anakuambia mziki halali, mtu anakuambia kaburini hamna adhabu. Watu wakaleta majanga Sheikh mengi. Nimefanya na baadhi yao mazungumzo, mtu anatoa hoja anasema hawa shehe wenu nendeni mkawasilimishe kwanza, wameritadishwa wote. Eti washehe wameritadishwa kwa sababu waliwaona labda wako sehemu wakawasengea. Anatoka kwenye darasa anasema mimi sitarudia kukaa chini, sitarudia kusikia tena madarasa, shehe watapeli wameritadishwa, wasilimisheni kwanza, wakishaslimu ndio mimi nitakuja. Anataka waslimie wapi? Msikitini au wakameree, yani kwa video waonyeshe kama wamesilimu. Yani tuko na majanga sisi wallahi, Allah tuongoze. Na hilo ndio lisababisha hata makhawarij kupotea pindi walipoona maswahaba wanagombana, wakasema hawa maswahaba ni watu wa dunia. Na ndio leo utasikia watu wanatia dosari mashehe, wasema hawa ni watu wa dunia hawa, kwenye vigenge wanawateta, wanawasema hamuonagi kitu, ni magari tu ndio wanapita pita nayo. Kwa hiyo hilo linamfanya mtu akimbie madarasa. Kwa hiyo tuzingatie watukufu wa Uislamu kwamba hata mashehe wana mapungufu yao, watu wa sunna wana mapungufu yao. Imma anza kuwa ni mtu wa sunna na mapungufu ya kielimu, maskini hakubahatikiwa na Allah tabaraka taala kusoma vizuri, hilo likamfanya akawa mkoseaji, likamfanya hata akawahujumu wenzake na kuwatukana hadharani, likamfanya kusubutu kuwabidiisha watu wazuri, watu wa sunna. Nini? Upungufu wa elimu. Au mwingine na upungufu wa ibada, Allah hakumwafikisha, sababu watukufu wa Islam, ibada ndio inasababisha Allah kuwafikisha katika kupatia. Anaendelea asema shekhe, wa hadhihi an-nawaqis sababu lihuduthi al-khilaf baina ahli sunna, na haya mapungufu ya simpuli mbili ndiyo sababu ambayo inasababisha watu wa sunna kutofautiana. Chunguzeni, siku yoyote mtaona mashekhe wa sunna wametofautiana, utakutana ni mmoja katika hizi sababu. Imma huyu mmoja wao ni mpungufu katika elimu au ni mpungufu katika amali, katika ibada. Walaysa al-khatar fi husuli shay'in min al-khilaf bainahum. Sheikh anasema si hatari au si tatizo watu wa sunna kutofautiana, si tatizo. Tofauti ili jambo lazima liwepo. Wale wanasemaga bana, fanyeni seminari, mashehe fanyeni nadwa, mashehe kweni kitu kimoja, pataneni. Haliwezekani hili, liko kinyume na sunna ya Allah alivyoumba. Maswahaba walipendana zaidi kuliko sisi, wametofautiana. Acha maswahaba wote, Umar, Abu Bakr radiyallahu anhuma, man huma, ni watu wangapi, ni watu gani hawa katika umma walitofautiana wao kwa wao, wakakasirikiana, wakahamana. Sheikh, hii ni kawaida. Nikikwambia maswahaba tu wametofautiana wakapigana, kwako inaweza kuwa lepesi, lakini shaykha hadhihi al-umma wa sayyida kuhuli hadhihi umma, wazee wawili watukufu wa huyu umma, watu ambao wameikaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamlazimu kipande cha umri wao, wakamuelewa Mtume kuliko kila mtu, waliwahi kutofautiana wakatengana. Siku moja Abu Bakar amekaa na Umar radhiallahu anhuma, akawa alimwambia maneno mazito.
Umar akakasirika vikali kweli, na Umar ni mtu ana hasira. Abu Bakar akamwomba msamaha. Umar akamkatalia, akamwambia umenijeruhi, umeniambia neno libaya kweli. Akamwomba msamaha, Umar akakataa, akasimama Umar kwa hasira kabisa, akatoka nje. Abu Bakar kwa upole wake na imani yake na uchamungu wake na kujua kama mimi ndio mkosefu, akajishusha akamfuata. Sio kama leo sisi chamomba mtu msamaha mara moja, potelea mbali, hataki kunisamehe, utajijueni Mungu utajiju. Lakini yeye Abu Bakar hakufanya hivyo Sheikh, akamfuata Umar barabarani, nisamee, nisamee. Umar amsemeshi, akamfuata mpaka kwake. Umar kwa hasira akapiga mlango akaufunga, Abubakar asiingie kwake. Tasawari hiyo hali pamefikia, akafunga mlango mbele ya macho ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Abubakar hakutosheka Sheikh, hakuwa kama sisi watu wa leo tunapenda bifu sana. Mimi ni mkaidi, mtu anajisifu kama ni mkaidi. Ata mimi amefikwa, amechokoza nyuki, ataipatapata. Mimi ni mtu wa bifu. Mpaka kuna watu wengine wanajisifu sasa, mimi nina roho mbaya. Mtu anakuambia kuna roho mbaya Sheikh. Abu Bakr radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nimemkosea Umar radhiallahu anhu, fakana ma kana, yakatokea yaliyotokea. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika. Abu Bakr ajui. Umar baada ya hasira zimekwisha, Allah mridhie, akawa amerudi nyumbani, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekaa na maswahaba pale pale. Mtume alipomuona Umar, sura ikazidi kubadilika, hasira zikaonekana kwenye uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Abubakar akaona ile hali. Mtume akamkasirikia sana Umar. Alipomkasirikia Abubakar akaogopa Mtume asiseme maneno makali zidi ya Umar, ikawa ndio sababu akamwangukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akamwambia, kuntu adhlam, e Mtume, mimi ndio nimemdhulumu, sio mara moja, mara tatu nimemkosea kosa kubwa, ana haki kabisa ya kunikasirikia. Watukufu wa Islam, unaona kisema sahaba walivyokuwa hawataki malumbano baina ya watu, hawataki watu kutengana, hawataki watu kuchukiana. Sheikh Abu Bakar hataki Mtume sallallahu alaihi wasallam amchukie Umar, hataki Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme maneno makali yakamfanya Umar akasirike, anaweza akajitoa pale ikawa ni bifu, au inaweza kuwa ni hasara kwake Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Hivi ndivyo watu wa sunna wanakuwa. Watu wa sunna wakiona mpasuko, wakiona chuki baina ya watu, wanajitahidi kusuluhisha, hawachochei na kusema bana inabidi kuwahama, hakuna sulhu baina ya watu wa bid'a na sunna. Watu wa sunna wako hivyo. Watu wa sunna wanajitahidi kusuluhisha na kuwakaza watu chini na kuwanasihi, yaishi jamani, nyote ni Waislamu, samianeni. Hili ndio dalili la watu wa sunna. Abu Bakar akasuluhisha kwa Mtume swalla sallam. Mtume akumsikia Abu Bakar, akamgeukia Umar akamwambia, hal antum tariku li sahibi Umar, hivi mnaweza mkaniachia rafiki yangu? Mnaweza mkaniachia naye rafiki yangu Abu Bakar? Mnaweza mkaacha kumsumbua? Nilipokuja kuambia mimi ni mtume, mmekataa nyinyi wote, lakini akakubali. Nilipokuja kuwatoleni da'wa, mmefunga masikio yenu nyote, lakini yeye akafungua masikio yake. Hal antum tariku li sahibi, na kuombeni asithubutu mtu kumchokoza tena Abu Bakr radhiallahu anhu. Abu Bakr, Abu Bakr, Abu Bakr ni nani? Abu Bakr yuqayasu an-nasu hatta idha intaha ila qadrihi alqayasu taha almuqayisu. Huyu Abu Bakr ni mtu ambaye wapime watu wote, wapime watu wote, wapimeni, lakini ukimfikia Abu Bakr na ile metri yaanguke, hawezi kupimwa na mtu wowote katika huyu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukufu Islam, anaendelea Sheikh akisema tofauti lazima itokee. Ikiwa kama Abubakar na Umar wamekasirikiana, sisi wa chini yao, sisi ambao imani yetu ndio hivyo hivyo, sisi ambao elimu yetu ndio ile ile ya wanajisemeaga tumekunywa uji wa mgonjwa akajifia.
Elimu ya maajabu tuko nayo, tunataka tusitofautiane. Anasema kutofautiana lazima, hata tufanye seminari 100 milioni, tukae chini tunasihiane, lazima tutatofautiana. Hilo sio la ajabu, lakini la ajabu ni hili. Anasema Sheikh, fa inna hadha la budda min, kutofautiana lazima. Mimi niseme hivi na yule aseme vile, ile jambo lizoeni Waislamu. Zile habari zile za kusema wanatuchanganya mashehe, huyu anasema hivi, anasema tufuate wapi? Hizo habari ziacheni. Ikhilafu lazima itakuwepo. Maswahaba wametofautiana, maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la yusallianna ahadukum illa fi Bani Quraidha, asisali yeyote miongoni mwenu isipokuwa kwenye kijiji cha Bani Quraidha, wale Wayahudi. Wakafukuka maswahaba wakaenda haraka sana. Al-asri kaingia, inataka kutoka, kundi limoja likasema tunasali sisi, hatuwezi tukaacha sala al-asri katoka. Kusali sala nje wakati wake ni madhambi. Wengine wakasema sisi tunafuata sunna, tunafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kisha alivyosema, alisema msisali isipokuwa kule kwa Bani Quraidha. Kundi zikawa mbili, kundi moja likasali, kundi lingine likaacha kusali. Walipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza, Al-Imam al-Bukhari anaandika hadithi anasema, falam yu'annif ahada, hakumkaripia yeyote Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumkaripia, kuonyesha kwamba lazima hili litokee, lazima hili litokee. Li'annahu mimma yaqa fihi al-bashar, sisi wanadamu jinsi Allah alivyotuumba lazima tutofautiane. Hata wewe na mzazi wako ambaye mnapendana sana mtatofautiana, Sheikh. Binti na mama yake ndani wanaweza kutofautiana, kijana baba yake, wewe na mke wako mnapendana, wewe na mchumba wako, wewe na rafiki yako. Hilo jambo lazima litokee katika dini, katika dunia. Walakin al-khatar indama yataghafaluna an ma'rifati dawabit al-khilafi wa hududihi ash-shar'iyya. Hatari inakuja hapa pindi watu wanapotofautiana, maskini wanafika wanasahau vigezo na kanuni za kisheria watu wanapotofautiana. Sheria imetuwekea baadhi ya mipaka, tunapotofautiana tuitembelee. Tatizo ndio hapa, na tatizo ambalo liko ulimwenguni na hapa nyumbani, tatizo ni hili, watu kutofautiana lazima, lakini wanasahau ni vigezo gani tutatembelea tunapotofautiana. Huyu mwenzangu amenisema vibaya, je, mimi nimlipe? Si khuluqu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha anamsifia Mtume, anasema waman taqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li nafsihi, Mtume hakuwa hata siku moja kutetea nafsi yake, kujilipiza kisasi, labda uchezee dini ya Allah. Na ndivyo tunavyostahili kuwa. Mtu akikutukana wewe kama shakhsia usimjibu, usimjibu, lakini akikutukana wewe kwenye utu wako, maumbile yako, kwenye vie privée yako, usimjibu, mwache. Labda ujibu masala ya kidini kielimu, bila ya kumgusi, bila ya kumtukana. Hii sio tabia ya dini ya kutukanana. Lazima tuwe wakali sana, maneno makali kwa watu wa bid'a. Sivyo ilivyo Sheikh. Acha hizo habari. Anaendelea anasema, walakin al-khatar indama yataghafaluna an ma'rifati dhawabit al-khilafi wa hududihi ash-shar'iyya. Hapa ndipo pako tatizo, watu wanasahau mipaka ya sheria mnapotofautiana. Fahuna tuftahu thagratun lishaitan liyufsida ma bainahum bitahrish. Hapa sasa ndipo shaitani anapita sasa, panakuwa uwazi na pengo la shaitani. Aha, hawa jamaa hawana mipaka ya kutofautiana, hawa jamaa watatukanana. Acha sasa na mimi ni wachochee hapa hapa. Shaitani anachochea, huyu anakuwa kule na yule anakuwa kule. Fayastaghilu hadha alkhilaf khusumu ahli sunna, na hapo hapo akishaanza kutofautiana sasa watu wa sunna, watu wa bid'a wanafika wanapata nguvu, wanasema acha waumane wao kwa wao, sisi tuendelee na ya kwetu, majambo yetu. Kwa hiyo watu wa sunna wawe makini sana, wao ndio wanawapa watu wa bid'a nguvu kwa madai kwamba wanatetea sunna, kwa madai kwamba wanataka kuwatahadharisha watu wa sunna, watu wa bid'a. Tunataka tuwatahadharisha watu wa bid'a, Kumbe unawapa nguvu watu wa bid'a wallahi. Na haya tushaona kwenye vijiji vingi kweli, mpaka kuna wakati hata unakutana mtu wa sunna anaenda kumjadili mtu wa bid'a, mtu wa bid'a anakuambia na wewe si mtu wa bid'a kwa wenzenu, kwa wenzako washasema huko mtu wa bid'a, wewe unakuja kutuambia nini? Wewe ni mwenzetu. Na ule mwenye amembidiisha akija hivyo hivyo wanamwambia wewe ushabidiishwa. Mpaka watu wa sunna wanakuwa wanaogopa hata kwenda kujadiliana watu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu wao kwa wao wameumana wakawapa nguvu watu wa bid'a. Naomba Allah tabaraka taala atuwafikishe kulijua hili na tuweze kuzingatia maimamu kwa maamuma. Anasema Sheikh, anasema, anaendelea, liubaidu baina almukhtalifaini wa yuwassi'u alfajwa wa yu'ammiqu alhufra. Hapo ndipo utakapoona shaitani anacheza hapo hapo, anawafanya baina ya wale waliotofautiana. Kawaida kutofautiana wanakuwa mbali, huyu anamkwepa huyu, hataki kuonana huyu, wallahi subhanallah. Kisha shaitani anafika anafanya lile pengo linakuwa likubwa, anafika anafanya shimo linakuwa likubwa baina ya mashekhe. Wallahi mashekhe wanachukiana, na hilo linafika linahamia kwa wanafunzi, na wanafunzi na wenyewe wanakuwa makundi. Hatumsikii huyu sio wa kwetu, hatumsikii yule sio wa kwetu, tuko Waislamu. Haya yote ni mambo ya shaitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana qad yaisa an yu'bada fi jazirati al-arab. Shaitani ameshakata tamaa, Waislamu tena kumwabudu ngumu, yani kwa shakli ya wazi sana, kama jinsi ilivyokuwa zamani. Unakutana msikiti kabisa kwako msalaba, hilo halitokei tena. Waislamu kumwabudu shaitani halitokei, lakini chenye shaitani anangojea na anategemea atahrishu bainahum, kuwachonganisha. Ili shaitani aliweza. Unaweza kuwa mcha Mungu mashallah, unasali sala za usiku na unalia kabisa, lakini shaitani anakuweka kwenye dosari kubwa la kumuhama mwenzako na kumchukia na kwenda mbali nayo. Sheikh anaendelea kutoa nasaha, wallahi kadurar, kama kana kwamba ni lulu hizi nasaha, laiti tukizizingatia. Fama tadri illa waqad irtafa'at aswatu almukhtalifain bit-ta'ni walqadhi ba'dihim fi ba'd. Ndio pale ambapo umeshtuka tu ghafla unasikia sauti za wawili waliotofautiana zinapaa juu kwa juu, wakitukanana na wakitiana dosari. Nini? Kwa sababu wametofautiana. Nini? Mimi naona muono wangu ni hivi, ndio kisi nimedhihirikiwa, lakini wewe unaona kinyume na kisi nilivyoona mimi, ndio ndio kunitukana. Usinitukani, sema msimamo wako, utetee, toa dalili, utasikika. Na mimi nitakuja nitasema msimamo wangu, nitatoa dalili, nitasikika. Lakini unaweza kunitukana na mimi naweza kutukana. Hili ndio shaitani anapenda. Allah tulinde maamuma kwa maimamu. Sheikh anaendelea kusema mimma yufdi ila alwaqi'ati bainahum wa fi ulamaihim wa kibarihim. Hili jambo hili ndio linalitaga sasa magomvi hata baina ya wana wa elimu, yaani kutojua mipaka ya kutofautiana ndio linataka ugomvi hata baina ya wana wa elimu, hata wakubwa miongoni mwao. Ikiwa wana wa elimu wanagombana kwenye jambo kama hili, sisi wa chini, watarki mahabbatihim wa muwalatihim, ndio pale utakutana wanashindwa kupendana maskini. Ndio pale utakutana hata Waislamu na wenyewe wanaangusha uaminifu kwa mashehe wao. Ghair mutanabbihin liawaqib hadha at-tajawuz wa adrarihi, watu wanashindwa kutanabahi kwa huku kuzidisha na huku kugombana na madhara yake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama fi Majmu' al-Fatawa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye Majmu' al-Fatawa anasema ya maneno waziwazi, na'udhu billahi subhanahu mimma yufdi ila al-waqi'a fi a'rad al-a'imma. Tumuombe sana watukufu wa Islam dua Allah atukinge kuwatusi na kuwasema vibaya mashehe zetu. Kusema mashehe vibaya ni janga wallahi. Ukimsikia tu mtu anasema shekhe vibaya, hata kama ni kweli, usimpe masikio, mkatalie, mwambie aache, mkataze kabisa. Au intiqasi ahadin minhum, Au kimsikia mtu yote anamtia dosari shekhe, mkataze vikali sana. Labda anakuambia kwa sababu ya kwenda kumnasihi. Mimi nimefika hapa sio kikao kimoja, nasikia watu hawaogopi kumsema shekhe kwa jina lake na makosa yake na dosari zake. Nimewakataza mpaka naanza kuchoka. Au adami alma'rifa bimaqadirihim wa fadlihim, unakutana watu wanashindwa kujua heshima za mashekhe na fadhila zao, na hili watukufu wa Islam linasababishwa na mashehe pia wanalisababisha. Allah tusuluhishe, kwa sababu pindi utakapomsema mwenzako vibaya ndio unawapa na wafungulia maswali Waislamu kuuliza maswali mabaya. Ukisema tu vibaya hapa, na Waislamu watauliza maswali ya hivyo hivyo vibaya ulivyouliza. Ndio maana siku hizi nakuwa nasikia maswali Waislamu na wauliza mashehe, sijawahi kuyasikia huko zamani, yananishangaza. Ni kwa nini? Kwa sababu baadhi yetu walithubutu kusema mabaya hadharani. Sheikh anaendelea anasema, au akinukuu kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, au muhadatihim wa tarki mahabbatihim wa muwalatihim wa narju min Allah subhanahu an nakuna mimman yuhibbuhum wa yuwalihim wa ya'rifu min huquqihim wa afdalihim mimma la ya'rifu akthar al-atba'. Anasema tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe tuwe miongoni mwa watu wenye kuwapenda mashehe zetu, ulama wetu, na kuwafanya marafiki zetu, na tujue haki zao, wa fadlihim min huquqihim wa fadlihim ma la ya'rifu aktharu al-atba', tujue fadhila za mashehe ambazo hata wale wafuasi wao hawazijui. Wa ayakuna nasibana min dhalika awfar nasib wa a'zam hadh. Anasema tumuombe Allah atupe fungo likubwa la mapenzi la ulama. Na dalili ya mtu mwenye kheri ni yule anaheshimu mashehe. Hawa ndugu zetu, astaghfirullah kuwaita ndugu zetu, Allah imekataza kuwaita hawa makafiri wa Kristo, sio ndugu zetu hawa, imekatazwa katika sheria. Wale wanasemaga ndugu zetu wa damu hawa makafiri, sio kweli, sio ndugu zetu. Allah amekataa kwenye Qur'ani, kwa sababu alipowaita mitume kwenye familia zao wanachangia damu zile familia za kikafiri, amewaita ni wandugu. Aliwaita ni wandugu, lakini alipofika kumsema mtume alitumwa kwa makafiri ambao si ndugu zake, Allah hakumuita ni ndugu yao. Tazama kwenye sura Shuara, Allah amewataja mitume wengi na familia zao jinsi alivyowatuma, akawa anasema wa ila adin akhahum huda. Nikasikia sura nyingi, Shuara, suratu Hud, suratu Al-A'raf, wa ila adin akhahum huda, tukamtuma kwa Adi ndugu yao Hud. Hud ni mtume wa Mungu, Adi ni kafiri mbaya, Allah akamuita kama Ad ni ndugu wa Hud. Hivyo hivyo na Thamud, kafiri mbaya, akamuita ni ndugu wa Saleh mtume wa Allah. Lakini alipomtuma Shuaib kwa watu ambao si watu wake, hakusema kama ni ndugu zake. Sehemu alimtuma kwenye watu wake akasema wa ila Madyan akhahum Shuaiba, Madyan tumemtuma ndugu yao Shuaib. Lakini alipomtuma kwenye kijiji cha Aika ambao si familia yake, hakusema kwenye Qur'ani kama ni ndugu zake. Hii ni dalili kwamba kafiri kama si ndugu yako haifai kumuita kama ni ndugu yako. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hawa jamaa makafiri wanawaheshimu viongozi wao wa dini hatari sana. Na sisi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, laisa minna man lam ya'rif li'alimina haqa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hayuko pamoja nasi asiyejua haki ya sheikh. Hayuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hujui haki ya sheikh. Kwa hiyo sisi ndo aula kuheshimu mashehe, tuziwie ndimi zetu tunapokuwa kwenye maligala, tunapokuwa kwenye vikao. Usithubutu kuweka nyama ya shekhe unailia hapo, ni janga wallahi, ni sumu. Anaendelea anasema wala haula wala quwwata illa billah. Sheikh al-Islam anasema hatuna hila wala nguvu isipokuwa kwa Allah. Lakin dinu al-Islam inma yatimu bi amrayn, dini ya Uislam inatimia kwa mambo mawili. Ahaduhuma, la kwanza, ma'rifatu fadli al-a'imma wa huquqihim, ma'rifatu fadli al-a'imma wa huquqihim wa maqadirihim. Dini ya Kiislam inatimia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kujua fadhila za ulama na haki zao na heshima zao, wa tarki kulli Ma yajuru ila thalmihim, na kuacha kila kitu ambacho kitasababisha umseme shehe vibaya. Hili ni janga watukufu wa Kiislamu, wallahi tujisuluhishe. Kama tukujisuluhisha ndio hizi fita tunazo hapa nyumbani. Maisha yamekuwa magumu na haya yamechangia sana. Wathani an-nasihatu lillahi subhanahu wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Jambo la pili ambalo Uislamu unaenda kwalo, kunasihiana kwa sababu ya Allah, kwa sababu ya kitabu chake Allah, kwa sababu ya mtume wake na viongozi wetu wa nchi, wa dola, au viongozi wa utawala, pia na viongozi wa dini yetu, na kuwanasihi hata watu wa kawaida. Wa ibanati ma anzala Allah subhanahu min albayinati walhuda, na sisi kuwabainishia watu yale ambayo Allah ameshusha ya uongofu. Wala munafata anna Allah subhanahu bayyana alqismaini liman sharaha Allah sadrahu, wa innama yudayiqu an dhalika ahad rajulain, rajulun jahilun bimaqadirihim wa mahadhirihim wa ma'adhirihim, au rajulun jahil bishari'ati wa usuli alahkam. Anasema wala hakuna kupingana watukufu wa Kiislamu, hakuna kupingana. Sheikh al-Islam anasema hakuna kupingana baina ya watu wawili wametofautiana. Watu wawili wanapotofautiana hakuna tatizo lolote baina ya watu wawili wanapotofautiana. Anasema inabidi tu uwe na kifua kipana, ndio cha muhimu, uwe na kifua kipana. Na mtu ambaye kifua chake kimekunjamana zidi ya mashehe ni mmoja katika watu wawili. Wa kwanza mjinga, hajui fadhila za mashehe na nyuzuru, anza kwa kweli alifanya kosa shehe, lakini yuko na udhuru wake. Mtu wa kwanza ni huyo. Acheni kuwatetea mashehe wenu. Huyo anakuwa ni mjinga mara nyingi, au hajui udhuru ya shehe, au rajul jahil bisharia, na mtu ambaye utamkutana anatukana mashehe, imma ni mjinga hajui sheria, wa usul al-ahkam, na ajui misingi ya hukumu. Famin ajli taawuni, maneno ya Sheikh yamekwisha, anaendelea Sheikh al-Islam, anaendelea mwandishi wa kitabu, famin ajli taawuni ala dabt al-khilaf bain ahli sunnati wa islahihi wa taqlili min wujudihi qumtu bikitabati hadha as-safar musharakatun fi al-islah wa at-tashih libaqa'i jam'i al-kalima. Anasema kutokamana na ninavyoona wanaumana mashehe wa sunna, ndio maana nikaandika hichi kitabu. Mwandishi wa kitabu anasema nikaandika hichi kitabu kwa kutaka kuwasuluhisha na kutaka kukusanya neno la Uislamu libaki sehemu moja, wa salahi al-ukhuwa wa salamati ad-da'wa, na kutaka ule udugu usalimike, mko wa ndugu, na pia nataka da'wa isalimike. Ndivyo kisa anavyosema. Ndio maana mimi nikafundisha hichi kitabu kwa sababu ya mipasuko ambayo tunaiona ulimwenguni kote na hapa kwetu nyumbani. Wa tadhkiran bi ahamiyati al-mukhtalif fiha wa bayan ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wal bahth. Anasema na kuwakumbusha watu, wa tadhkiran bi ahamiyati ar-ruju' inda al-ikhtilaf ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Nataka kuwakumbusha watu umuhimu wa watu kurudia kwenye kitabu na sunna wanapotofautiana. Walbahthu an almasail almukhtalaf fiha wa bayani hukmiha wa kayfiyati at-ta'amul ma ashabiha. Kitabu nimekiandika kwa sababu ya kutafuta masail na pointi ambazo watu wanatofautiana kwazo na kubainisha hukumu zake na namna gani mtakavyoamiliana mnapotofautiana. Watahari fima yuqalu wa yunqal, na watu kujihimiza sana na yenye kunukuliwa. Mambo ya kunukuliwa tukufu Islam ndio yanatutenganisha wallahi. Unakutana wewe na fulani hamjakutanaga wala hamjagombanaga, lakini watu wanamnukulia, anakubali yale wanunukua, amekusema hivi, halikukusudia wewe kwenye darasa, ni wewe kabisa, naona kasirika. Ewa mimi sitamsemeshaga, nitamuhama. Au ule tayari tushamtoa, ule ni hizbi, ule ni bid'i, mtu wa bid'a. Wamekunukulia tu huku hakikisha. Fa fi hadhihi risala sayajidu alqari'u min kalami ahli alhadithi wa ulama'i aljarh wat-ta'dil Ma yazdadu bihi ma'rifa wa idrakan sadida. Anasema katika hichi kitabu nimejitahidi kuweka dalili kutoka ulama kuonesha ni namna gani tunapokoseana tutakavyofanya. Lianni haristu fiha ala tariqati ahli alhadithi wa sayr ulama aljarh wa at-ta'dil واعتنيت بتصحيح كثير من الآثار الواردة عنهم تثبيتا لقواعدهم وعملا بضوابطهم لاقتناعي أننا أو لاقتناعي أننا بحاجة ماسة إليها في باب الجرح والتعديل. Takuonyesha kwamba tuna haja sana ya kujua jinsi ulama walivyotembea katika huyu mlango wa kusemana vibaya. Wa ahmadu rabbi an waffaqani ila hadha al-amal hatta akuna ala bayina min amri al-khilaf baina ahli sunna. Anasema namshukuru Allah kuona ameniwafikisha, namshukuru Allah kuona ameniwafikisha mimi kuweza kubainisha masala ya watu wa sunna wanapotofautiana. Fajadirun bikulli fardin min afrad ahli sunna an yatadalla bil ma'lumat allati tuqihi min az-zalal. Ni muhimu sana kila mtu wa sunna ajitahidi kunywa maalumat katika hichi kitabu, yatamlinda na kutereza. Watabauduhu an su'i alqawli wa sayyi alamal. Anasema litamsaidia au watubaiduhu an su'i alqawli wa sayyi alamal. Hichi kitabu kinamsaidia mtu akikisoma kwa utulivu kuwa mzuri wa kauli na mzuri wa vitendo. Wallahi watallahi, watukufu Islam, kitu ambacho kinatutenganisha kinatufanya tuchukiane ni maneno mabaya. Tujilinde sana ulimi. Faman kana ghayuran haqqan ala da'wati ahli sunnati wal jamaa falyutin nafsahu ala hifdhi thughur. Mtu ambaye ana wivu wa ukweli wa da'wa ya watu wa sunna, basi ajitahidi ahifadhi nafsi yake dhidi ya pengo ambalo shaitani anapitia kusambaratisha umma na kuzorotesha da'wa ya sunna. Wasaddi abwabi alfitan wa radmi fajawati alkhilaf almadhmum. Kila mtu anapenda sunna ajitahidi kufanya hivyo ili asimpe shaitani nafasi yake. Anasema hichi kitabu changu kwa sababu kinazungumzia maudhui nzito, maudhui ya kuwahukumu watu au maudhui ya kuwaamua watu, maudhui ya kuwasuluhisha watu. Wanakwambia ulama, na huyu ni Ayyash, sahaba wa mtume mwema, ndio anasema hili neno hili. Anasema ashqa nas, mtu mwenye matatizo na mtu mwenye hasara ni yule mtu atataka kuwahukumia watu wawili. Yaani ukijiweka unasema nataka nikusikilizeni nijue nani anakosa. Ukisema nataka niwasuluhishe, ujue umefungua mlango wa shari kwako wewe nafsi yako wallahi. Kwa sababu ukimpa haki huyu, huyu atasema uko katika upande wake, unampendelea. Ukimpa haki huyu pia na huyu hatoridhia. Ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu na Khalid bin Walid waliposhindana farasi, Khalid bin Walid radhiallahu anhu lam yuhzam fi aljahiliyyah wala fi alislam, hakuwahi kushindwa ujingani hata kwenye Uislamu. Umar radhiallahu anhu na nini? Faruq al-Faruq anajulikana, wakashindana. Umar alikuwa amemshinda Khalid, lakini sasa farasi ya Umar ilikuwa imezeeka. Khalid akachafua mazingira, vumbi, farasi ya Umar imechoka, haikuona. Khalid akampita Umar. Baada wanaenda sasa kwa Ayyash, nani ameshinda? Ayyash anatazama, anaambia Umar, wewe ulikuwa ulimshinda, lakini alikushinda yeye. Umar anasema umemsemea kwa sababu ni ndugu yako. Umemsemea Umar bin Khattab radhiallahu anhu, mcha Mungu huyu, sahaba mtume mwema, anasema ulimsemea ni ndugu yako, ndio maana umemsemea. Na hii ndio hali ambayo tuko yemo. Unataka kuambia jamani, acheni kugombana. Jamani, aliyekosea ni wewe, umekosea mwenzako. Ah, si ndugu yako, si rafiki yako, si jamaa yako, ni kakundi kamoja, mnasemeana. Huyo ndo kundi lako, uko katika lile kundi, ni rafiki yako.
Haya mambo tunayo sana watukufu wa Islam, ni mambo ya hatari, ndio shaitani anapita katika mambo kama haya na katika nyanja kama hizi na uwazi kama huyu. Unakutana mtu akwambia bana, hapa tushakuwa na makundi. Pako kundi la waliosomea Saudia wako kivyao, kundi waliosomea Masri wako kivyao, waliosomea Libya wengine, ile kundi la Warundi, kundi la Wakongomani, yani tu makundi makundi. Dini haipendi makundi makundi, kuwa katikati, wasuluhishe, usiwi huku usiwi huku, wasuluhishe watu wanapogombana. Usikubali kumtetea hata mmoja ukasema bana, mwendo wenzetu watu wa sunna, tuko pamoja nasi, tuko pamoja nanyi. Watu wa sunna wamekosea, wakachupa mipaka, wakosolewa, mbiliwe bana, hapa mmekosea. Na hao watu wengine wa sunna waliterezwa wakafanya bid'a, na wenyewe wanasihiwa, jamani, hapa mmefanya bid'a. Hakuna kukaa kwenye tumakundi makundi, tumakundi ndio shaitani anataka, na ndio tunaleta mzozo na khilafu na tunazorotesha da'wa. Sheikh anasema hivi, hichi kitabu changu kutokana na mada ni nzito ya kusuluhisha kundi hazitokubali. Sheikh anasema nikafika natafuta ulama wakubwa wakifuatilia kitabu changu kama kiko sahihi, ulama wakubwa ndio akasema kwamba waqad haristu ala an yatafaddala kawkabatun min ulama'i alhadith bimuraja'ati hadha alkitab likay yakuna makhduman akthar tahqiqan wa tadqiqan wa dhabta. Nikawa nimejihimiza kuwatafuta ulama vigogo, nikawapa kitabu wakifuatilie ili kitabu kitumikiwe zaidi, wakihakikishe na wakifuatilie. Lianni a'tabir hadha alkitab mutakalliman bilisani ahli sunnah wal jamaa, kwa sababu mimi nahisabia hichi kitabu kwamba ni ulimi wa ahli sunna wal jamaa unazungumza. Fahuwa islah jamai wa taawun kulli wa irshad umumi. Hichi kitabu changu nimekiandika sababu ya kusuluhisha mashehe wanapogombana. Ya Allah, wallahi ma ahwajana nahnu talabat alilm, sisi wanafunzi wa elimu tunahitaji sana wallahi hichi kitabu kisoma. Waqad qama bilmurajaa lihadha safar alati asma'uhum, akafika na wataja ulama waliofuatilia hichi kitabu, miongoni mwao yuko Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, na huyu ndiye ambaye ulama kama mtasikia leo watu wanabidishana, wengi wanachukua kauli zake, lakini hichi kitabu alikisapoti na yeye, kwa sababu na yeye alikuwa na magomvi magomvi sana shekhe wetu, mpaka hivi angaliki hai na aisha kwa mtu mkubwa sana. Nimebahatika kukaa kwenye darasa zake nikamsikiza Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah, ameshafika kwenye 80 kule ameenda mwanzoni mwanzoni mwa umri wake, katika ujana wake angali na nguvu, na yeye alikuwa na hasira, akawa anapambana sana na watu wenzake katika watu wa sunna, akawa anawabidiisha kwa magomvi tu madogo madogo, lakini ulama wakawa wanamnasihi inavyodhihirika, wallahu aalam. Huku mwishoni mwa umri wake ameanza kuwa sawasawa na kuzidi kuwanasihi watu wa sunna wasigombani, wasilumbani. Na niko na maneno yake mengi sana, anasema jamani, huyu ukakamavu wetu watu wa sunna na huyu ukali wetu watu wa sunna ndio unasababisha hata watu wa bid'a wenyewe wa ukweli wasiingie katika sunna. Anasema hivyo Sheikh Rabi. Anaendelea anasema mpaka imefikia hatua unakutana masufi wanakimbia, wanakuwa na nguvu katika kijiji kwa sababu ya sisi wenyewe tumetukana sisi wenyewe tu. Laiti tungekuwa wapole. Akatoa mfano wa mtu mmoja amezagaza da'wa ya kisalaf pale Sudan peke yake. Mtu wa kwanza aliingiza da'wa ya kisalaf Sudan ni mtu ambaye wanakwambia alikuta kijiji chote cha masufi, akawa akija kuwatolea mawaidha, acheni maulidi, acheni kadha wa kadha, wanamsimamia, wanampiga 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 mpaka anapoteza fahamu, wanampeleka kwake, anatulia, wanampiga kwa tabasamu, anakuja anamwambia dua, jamani acheni bid'a, jamani mambo yakubaliki, mpole, anavumilia kipigo chao. Mwisho hivi sasa Sudani as-salaf, madhehebu ya salaf imezagaa kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo akatoa nasaha zake mwishoni mwishoni hivi, yupo katika uzee wake, alikuwa na nasaha zake anatoa nzuri nzuri kweli. Anamwambia mashekhe eti ukakamavu wetu, unakutana mtu mashallah amejua sunna, amependa sunna, ndevu, suruali fupi, kanzu fupi, lakini mkali kana kwamba pilipili.
Yani mkali kweli, mpaka ukimuona unaona ukali. Ukitafuta ukali, tizama sura yake ndio utaona ukali. Ni mkali kushinda ukali. Hao watu wako shehe. Kwa hiyo anasema sio sawa sawa hiyo. Haiko hivyo da. Tupo Waislamu tuishie hapo. Tuache mlango maswali madogo. Wallahu aalam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Naam.
Mimi ni kutokana na watu wanaowasema mashehe vibaya. Vipi hukumu ya mtu mwenye anayemsema shekhe vibaya, labda anasema kuwa shekhe ni mwizi, anakula mali za mayatima, alafu haijatosha huyo huyo anasema kuwa huyu shekhe mwingine huyo hapa ndio shekhe mkweli, yani anatumikisha ni Qur'ani tu. Sasa vipi hukumu ya huyu mtu mwenye anamtukana shekhe kuwa ni mwizi, anakula mali za mayatima, analea mayatima? Vipi hukumu zao mashehe zao wa vijana?
Naamini kweli watu wengi wa leo nishawasikia na mimi kabisa, tena hapa nyumbani kwetu tunawasema mashehe vibaya. Wale mashehe wanakula mali za mayatima, wale washehe ni wezi, tapeli. Mtu shehe mwizi, shehe mwizi, vitu havikusanyiki, havikutani. Ule shehe ndio mkweli, ule atumikisha Qur'ani tu, ule ni shekhe ndio tunamkubali. Huyu ni ushabiki, huyu ni ushabiki haukubaliki. Ndugu zangu Waislamu, nasaha yangu kwenu, ukiamiliana na shehe ukagundua alikosea, mnasihi wewe na yeye, malizaneni. Shehe huko shehe wetu, lakini hapo umekosea. Shehe umenizulumu, malizaneni wewe na yeye basi, hilo litamtengeneza. Mmesikia leo kwenye darasa tunasihiane. Mmesikia leo kwenye darasa vitu viwili ndio vinapeleka dini ya Kiislamu: kuheshimu washehe na kuwanasihi, kunasihiana. Mimi najua kuna watu washanishtakia kabisa. Mtu ananiletea ananiambia wallahi wa tallahi, na ananiambia na jina la shehe, anaambia wallahi huyu shehe mimi naenda kumtengenezea nyumba yake, akakataa kunipa hela yangu, na ananipa na ushahidi, na ananiambia tumpigie simu tuongee naye. Shehe huyo ni utapeli, anitapeli mimi huyu. Sasa tunafanyaje? Tumnasihi, tunamnasihi yule shehe. Kama hakusikia sasa anafanya ukaidi, nitamtangaza mimi, atajutia. Na namtangaza kweli shehe. Kama siri zimevuja vuja ni hivyo. Mnasihi. Na mengi unakutana ni tuhuma tu aslan. Mengi unakutana sio kweli aslan. Sheikh anakula hela ya mayatima. Ushahidi uko wapi? Umesikia wamesema. Watu tu wanakosea, watu tu wanasema, watu wote. Mbona mnataka kuteteana? Sasa watu wakisema ndio tayari. Watu wanaweza kusema vitu wakawa wamekosea. Watukufu wa Islam na kunasihieni, acheni ushabiki wallahi wa mashehe. Ushabiki wa mashehe unatoa baraka kwenye maisha. Wakaribisheni mashehe zenu, wasikizeni, ni watu wa sunna mashallah. Pamoja na wale waliokosea, wanakosea ni binadamu. Acheni kubagua mashehe. Sawa, kama unamwamini mmoja wao sana, fata fatwa zake. Ndio kisi sheria nakwambia. Mfate fatwa zake bana. Huyu ndio namkubali elimu yake na imani yake. Sawa? Chukua fatwa zake zote atakwambia. Acha za ule mwingine. Lakini kuwasikiliza kwenye darasa, wasikilize wote. Ikaa kwa huyu msikilize, ikaa kwa yule msikilize, usimuhami, usifanye ushabiki. Lakini fatwa mfate yule ambaye unamkubali zaidi kuliko mwingine. Wallahu alam. Allah ajua zaidi. Naam.
Naam, salamu alaikum.
Alaykum salaam.
Ikitokea ugomvi kati ya Muislamu na kafiri, hapo Muislamu anatakiwa awe na tabia gani hapo?
Rudia tena.
Ikitokea bifu inatokea kati ya Muislamu na kafiri, yani Muislamu kwa Muislamu tuitie kwanza pembeni, Muislamu na kafiri wanagombana, hapo Muislamu anatakiwa awe na tabia gani kutokana na mafunzo ya hicho kitabu?
Wanagombana. Anasema pindi Muislamu na kafiri wanapogombana, Muislamu anastahili kuwa vipi na tabia gani? Ndio darasa tumetoa alfajiri ya jana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kugombana na kafiri, tena hibr, Min ahbari al-yahud, kichwa na padri wa Mayahudi, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfime Mtume, akamshika kwenye mashati, akamkogota, akasema maneno makali, kitendo kibaya na maneno mabaya, nipe haki yangu, innakum mutlu ya bani Abdul Muttalib, nipe haki yangu, nyinyi hamlipi deni nyinyi. Anamwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akakasirika, akamwambia ya adu Allah, atafalu ma ara wa taqulu ma asma, wallahi law lam uhadhir min lawmatihi la darabtu bisayfi hadha ra'sak. Akaambia wewe adui ya Allah, uko nasema haya ambayo nayasikia, naambia mtume wa Mungu, unafanya haya ambayo nayaona mimi, kama sio kuogopa lawama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ningekata kichwa chake kwa upanga wangu huyu. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzuru ila Umar yatabassam bisukunin wa tuadatin wa tabassumin wa yaqulu ya Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa mtazama Umar anatabasamu. Sheikh, Waislamu sasa tabasamu kwenye magomvi, watu wanapigana, unaamua mtoto kugombea, unatabasamu, unacheka, unambia acha, acha jazba, acha hasira. Mtume sallallahu alaihi wasallam mtazama Umar anambia acha hasira, atabasamu. Akaambia tuna haja sisi kuliko hayo, acha kufanya ushabiki, usi upande wangu mimi mtume. Kana kwamba mtume anaambia hivyo Umar radhiallahu anhu, anaambia nisikilize mimi, kama nimefanya upungufu katika kumlipa deni lake, uninasihi nilipe vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubali nasaha kwa Umar. Huyo ni mtume wa Mungu, anapata wahi, lakini sisi hatukubali nasaha. Wewe unajua mimi nisomaga, hapana kutuchezea. Tumeteseka sisi, tumesoma, mimi na elimu, mimi ni msomi. Kwa hiyo tusikunasihi, wewe ni mtume, tunakunasihi shekhi, umekosea, una binadamu na tunaona ni kosa hili, lakini mtu anang'ang'ana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Umar, ninasihi nilipe deni vizuri, na umnasihi yule aombe vizuri deni lake. Kwa hiyo Muislamu inabidi tuwe wapole, hasa hasa kwa makafiri. Hilo linaweza likasababisha wakaingia katika dini. Kuna swali hapa la mwandiko, ngoja tusome la mwandiko kisha tutakuwa tunakaribisha huko.